Alhamis tulivu kabisa tarehe 25 mwezi wa 10 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Fahari Yetu likipambwa na habari kubwa inayosema wanamuziki ambao Marekani inatamani wawe raia wa nchi yao. Basi kuweza kuwafahamu, nunua gazeti lako hili la Fahari Yetu katika ukurasa wake huu wa mwisho uweze kujisomea kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inasema Mo awataka wachezaji waendelee kupambana. Ni wachezaji wa timu ya Simba ambao waliweza kushinda magoli 5-1 dhidi ya Alliance FC hapo jana. Na habari nyingine katika gazeti nasema viwanja chanzo cha majeruhi kwa wachezaji. Huyu ni Jamhuri Kihwelo akisema maneno hayo kuwa viwanja vibovu ndivyo vinavyochangia wachezaji wengi kuwa na majeruhi ya muda mrefu. Na habari nyingine katika gazeti nasema sitaki kuwa kama Mourinho. Huyu ni Xabi Alonso, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Juve yaipiga Man United nyumbani kwake. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ni baada ya Manchester United kukubali kipigo cha goli 1-0 wakiwa nyumbani. Na habari nyingine katika upande wa burudani ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari napambwa na habari kubwa inayosema Morgan Heritage yamfananisha Diamond kama Michael Jackson wa Afrika. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenye likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yaambiwa mwisho leo Taifa. KMC yasema itaangusha mbuyu. Zahera ataja sababu za ushindi kuwa ni. Basi kumalizia kusoma habari hiyo, ninunua gazeti lako hili la Nipashe Alhamis tarehe 25 mwezi wa 10 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Okwi Mkude wafunguka. Wafunguka nini na ni kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe Alhamisi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho asema sababu ukame wa Lukaku. Ni Lukaku ambaye hadi sasa anashindwa kutupia magoli, na Mourinho ambaye ni kocha wake wa Manchester United ameweza kufunguka sababu za mchezaji huyo kutokufunga hadi sasa. Gazeti jingine ni gazeti Rai katika upande wa michezo inapambwa na habari kubwa inayosema JPM aongoza Taifa Stars kwenda AFCON. Ni baada ya kuwapatia kitita cha shilingi milioni 50 kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kufuzu kuelekea huko Kameruni 2019 kwa michuano ya AFCON, ambapo inatakiwa kupambana na timu ya Lesotho na kuweza kuibuka na ushindi ili kuweza kujihakikishia nafasi walau ya kuweza kushiriki kwa mara ya pili tangu miaka ya 80 hadi leo ikifikia ni mwaka 2018, zaidi ya miaka 35 Taifa Stars haijawahi kushiriki michuano hiyo. Madagascar waliweka rekodi kufuzu AFCON 2019. Ikiwa bado zimesalia mechi kadhaa, Madagascar wenyewe tayari wamekwisha kufuzu kuelekea huko Kameruni 2019 katika michuano ya AFCON. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ni vita ya Ndayiragije Zahera. Kesi ya mkononi Ilala, kesi ya Kinondoni Ilala hukumu ni Temeke katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakati Yanga itakapopambana na timu hiyo ya KMC ambayo ni wabishi wa jiji la Dar es Salaam, na mechi inatarajiwa kuwa nzuri kabisa mnamo mishale kuanzia saa 1 kamili usiku. Na habari nyingine katika gazeti nasema mchawi mweusi adondosha pointi 3 nyumbani. Na habari nyingine katika gazeti nasema hatima uchaguzi Yanga ndani ya siku 2 zijazo. Haya ndio hiyo hatima ya uchaguzi wa Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Basi kuweza kujua uchaguzi utafanyika lini na kwa nini ulikuwa unapigwa daladala, basi ni gazeti lako hili la Tanzania Daima uweze kufahamu kwa undani zaidi. Hatimaye Hawa wa Diamond yafanyiwa upasuaji wa moyo salama huko India na sasa maendeleo yake yanaendelea vizuri. Gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema kauli ya Mo uwanja wa Simba Sports Club. Ni huko Bunju, uwanja wa Simba ambao ni uwanja wa mazoezi. Mo ameweza kufunguka kuwa maendeleo yake yanaendelea vizuri na unatarajiwa kuwa kuanzia mwakani mwezi wa pili huenda ukaanza kutumika, ambapo Simba atakuwa tayari wameshatandika na zile nyasi zao bandia. Hivyo itakuwa ni uwanja mzuri kabisa kwa ajili ya mazoezi na Simba itapunguza gharama za kukodi viwanja, ambapo mara kwa mara hufanyia Boko Veterani na wakati mwingine hufanyia katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema ratiba ya mchanganya kocha Simba Sports Club.
Na habari nyingine katika gazeti nasema Serengeti Boys yaingia kambini. Mbinu za Yanga kwa KMC usipime. Yaani maandalizi ya Yanga kuichapa timu ya KMC, lakini KMC wenyewe wameahidi kuwa wataangusha mbuyu, au ni yale maneno ya kusema kuwa mende kapindua meza. Sasa tutaona leo mishale kuanzia mishale ya saa 1 kamili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, maarufu kama kwa Mchina. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema saa 48 kuamua uchaguzi Yanga. Mwakyembe asema tutazingatia katiba ya klabu. Mourinho akubali yaishe. Wapi? Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na tofauti Jangwani, KMC iko hapa. Iko wapi? Tofauti kati ya Jangwani kwa Yanga na KMC iko sehemu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli daima Alhamis tarehe 25 mwezi wa 10 2018. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaiporomosha Yanga, Azam ya paa. Na wakati Simba ikichapa Alliance magoli 5-1 imeweza kupanda nafasi moja baada ya kufikisha pointi 20, japo ikiwa na michezo zaidi imeweza kuiacha Yanga ambayo itashuka dimbani leo dhidi ya KMC. Yanga kuendeleza msako. Yanga kuendeleza msako ni itakapokutana na KMC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mourinho akubali mziki wa Juventus ni baada ya kutandikwa goli 1-0 akiwa nyumbani, lakini akionekana kama anapaki basi tena akiwa nyumbani. Hivyo ni kuonyesha kuwa hajiamini kama endapo atafunguka kwamba huenda akapoteza mchezo. Basi lakini hata hivyo mchezo wenyewe kaupoteza ni katika michuano ile ya UEFA Champions League. Na gazeti jingine, gazeti la Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Azam haishikiki na kocha Serengeti Boys atamba kuleta ubingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema TOC yafafanua vigezo vya kufuzu Olimpiki. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Chidimna ataja atakayemuoa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yasema hatuna wasiwasi nitakaposhuka dimbani kupambana na timu ya KMC, wakisema kuwa wao hawana wasiwasi kwa maana kuwa wataibuka tuna ushindi. Gazeti jingine, gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema saa 48 kuamua uchaguzi Yanga limejirudia. Na gazeti jingine ni gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga hawapoi Taifa leo nitakapopambana na KMC, wasema wembe ni ule ule ambao umeweza kuwanyoa wengine. Na habari nyingine nasema Azam yazidi kujikita kileleni TPL. Ni Azam FC imezidi kujikita kileleni baada ya kupata tena ushindi mwingine. Na habari nyingine nasema Mo Dewji afurahishwa na ujenzi uwanja wa Simba. Ni maendeleo ya uwanja wa Simba Sports Club huko Bunju ukiwa unaendelea vizuri, na Mo Dewji bosi wa Simba huyu ameweza kufurahishwa na hatua hiyo. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema wakongwe 10 wanaotikisa ligi kuu ni hawa. Wakongwe 10 wanaotikisa ligi kuu TPL ni hawa hapa. Basi kuweza kuwafahamu, nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kuwafahamu wakongwe hao. Kaseja Makambo uso kwa uso ni mkongwe Juma Kaseja atakuwa uso kwa uso na Makambo wa Yanga Sports Club. Gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo inaitwa gazeti Soka likipambwa na habari kubwa inasema kwa Simba hii ukiweka umewaka. Makocha na wachezaji waahidi kumfyeka kila ajaye. Alliance wapigwa mkono, Okwi Chama hatari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Haruna Niyonzima kocha ashindwe mwenyewe. Haruna Niyonzima kocha ashindwe mwenyewe. Samatta awabeba Okwi Kichuya Ulaya. Ni baada ya wachezaji wawili Okwi pamoja na Shiza Kichuya kutakiwa na timu ya KRC Genk, lakini habari hizo zikiwa si rasmi sana, japo inasemekana kuwa kocha ndiye ambaye anatengeneza dili hilo, lakini uongozi wa Simba umeweza kukanusha habari hizo, lakini wao wenyewe wanasema wako tayari kumwachia mchezaji yoyote ambaye anatakiwa na timu yoyote huko nje ya nchi, kwa sababu ndio sera ya Simba. Mo Dewji amletea Aussems kocha msaidizi mzungu. Mo Dewji amletea Aussems msaidizi mzungu ni baada ya kuondoka kwa kocha Rambo na Masudi Juma aliyeelekea huko nchini Rwanda. Chama atoa ahadi nzito Simba. Ni ahadi gani? Basi nunua gazeti lako la soka la Mwanasoka Alhamisi hii uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Gazeti jingine na upande wa mwisho gazeti la Mwanasoka unapambwa na habari kubwa inasema mabao Lukaku yameyeyuka, Mourinho amtetea. Gazeti jingine gazeti Jangwani likipambwa na habari kubwa inasema milioni 600 zampeleka Ajib Marekani. Na habari nyingine nasema beki mtata afuatwa kibabe. Dr. Mwakyembe afichua kukutana na Manji. Hatima ya uchaguzi baada ya siku mbili kufahamika. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera ampiga chini Chirwa, amshusha striker Mghana. Hii katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jangwani. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Jangwani unapambwa na habari kubwa inayosema Unai Emery asema ubingwa wa Arsenal, tulieni, utamu unakuja. Huyo ni Unai Emery, kocha wa timu hii ya Arsenal. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yatoa kipigo kitakatifu, Oku yatupia 2, Alliance ikifa 5-1. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga wasema tuwachape mangapi? Tuwachape mangapi? Zahera atamba kuendeleza ubabe wa KMC, ajibu kama kawaida. Ally Mayai apigiwa debe Yanga. Ni kufuatia kuwepo kuwa kutakuwepo na uchaguzi wa Yanga hapo siku za usoni. Hivyo Ally Mayai anapigiwa debe ndani ya Yanga. Ronaldo asema Ferguson ni kama baba. Na habari nyingine katika gazeti anasema Simba yatoa kipigo kitakatifu, Oku yatupia Alliance kifa 5-1 Taifa. Ukame wa mabao Man United, Mourinho amfungukia Lukaku. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Hii ni gazeti la Bingwa Alhamis tarehe 25 mwezi wa 10 2018. Show nyingine ya Ozil leo. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Ni upande wa mwisho wa gazeti la Bingwa na pamba na habari kubwa inasema tumpe muda. Mourinho ashauri ukame wa Lukaku uvumilio kwa sasa. Na habari nyingine katika gazeti inasema Florentino Perez amalizana na Conte. Elkadi ambakiza Morata Chelsea. Na habari nyingine katika gazeti inasema Rooney atikisa mauzo ya jezi MLS ni huko Marekani. Na habari nyingine inasema Ronaldo afurahia kukutana na Ferguson ni huko Manchester Uingereza. Cavani afunguliwa milango Napoli. Basi gazeti la Bingwa ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 25 mwezi wa 10 2018. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapopokea video mpya uweze kuipata.